Yapata juma moja sasa nchini kwetu Tanzania yakiongelewa na kujadiliwa matukio ya mauaji ya kutisha ambayo yametokea na kuripotiwa na polisi, ambapo waganga wa kienyeji ndio wametajwa kupatikana na matukio hayo ya kihalifu ya kuua watu. Naam, mpaka sasa ni takribani miili zaidi ya 10 imepatikana, watu wakiwa wameuliwa kikatili, huku wengine kukatwa viungo mbalimbali vya miili yao. Hakika hii imezidi, ama kwa hakika inatisha na kutia hofu. Yetu News tumekuletea habari yenye ukamilifu juu ya matukio haya ya kuogopesha, na mimi nitakuhadisia mwanzo mpaka mwisho nikiwa na lengo la kukufikishia taarifa kamili ili na wewe ujue. Lakini kabla sijafanya hivyo, ni kuombe wewe mtazamaji wangu mpya ambaye bado hujasubscribe, usubscribe ili kujiunga nasi na usio unapitwa tena na taarifa zetu. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakujia kengele, ibonyeze na utakuwa unafikiwa na taarifa zetu pale tunapoziweka. Nikianzia nyuma kidogo ili wewe uweze kuelewa juu ya matukio haya ni kwamba Agosti 8 mwaka 2024 kule Ntiko, kata ya Makuru, wakazi wa eneo hilo walifika kituo cha polisi kutoa taarifa kuwa wana wasiwasi na matukio yanayofanywa na mtu anayejulikana kwa jina la Nkamba Kasubi, yeye na familia yake, ambao wamehamia katika kata hiyo sio muda mrefu, huku wakisadikika kuwa ni waganga wa kienyeji. Baadhi ya matukio wananchi waliolalamika ni pamoja na tukio la mbuzi kutumbukizwa shimoni akiwa mzima na kuachwa mpaka kufa mwenyewe. Lingine ni watu hao kuchinja ng'ombe ambayo siyo yao na kuitupa kwenye barabara mmoja bila kuchukua nyama hata kidogo. Lakini lingine ni kuona shimo lililofukiwa katika mji wa Nkamba Kasubi lenye ishara kama kaburi ambalo wanadai lilichimbwa na kufukiwa usiku. Lakini pia maeneo wanayoishi walidai watu wanapotea katika mazingira tata. Agosti 23 polisi walifika katika mji wa mganga huyo Nkamba Kasubi na kufanya upekuzi na uchunguzi, ambapo sasa ndipo polisi walipofukua shimo lile na kukuta mwili wa mtu anayejulikana kwa jina la Samwaje Sifaeli aliyepoteaga. Mwili huo ulikuwa umekatwa kichwa na kufukiwa akiwa amekalishwa. Wanakijiji walipatwa na hasira kali kufikia kutaka kuchoma nyumba. Polisi waliwashika watuhumiwa watatu wa mji ule, mganga Nkambi Kasubi Suleiman Shabani Nyalandu, mkwe wa mganga na msaidizi, na Saidi Haji Msala, mkwe wa mganga na msaidizi pia, ambapo hao wameoa watoto wa kike wa mganga huyo. Baada ya hao kukamatwa, upelelezi ukiendelea, Agosti 24 polisi walifanikiwa kupewa taarifa ya mtoto wa kike wa mganga huyo juu ya miili mingine miwili iliyokuwa imefukiwa, ambapo miili hiyo iliyokuwa imekatwa pia baadhi ya viungo, mmoja ulitambulika na ni wa Gideon Samuel Nyausi, mkazi wa eneo hilo aliyepoteaga pia, na mwingine bado haujatambulika ni wa nani. Kufuatia hilo, walikamatwa pia watu wengine 7 waliotajwa kuhusika na matukio hayo, ambapo hao nao walimtaja muhusika mwingine Miraji Nyalandu kuhusika kwa ukubwa. Polisi walianza msako mara moja na kufanikiwa kumkamata Miraji Nyalandu huko Singida akiwa kwenye jitihada za kutoroka, ambapo kufuatia kukamatwa Miraji alitaja eneo lingine lenye miili ya watu waliowaua ambapo ni Dodoma Chemba. Huko Dodoma Chemba inadaiwa yalikuwa makazi ya zamani ya mganga Nkamba Kasubi na washirika wake kabla ya kuhamia Makuru. Huko ndiko katili ulizidi kutisha na kuogopesha kabisa, kwani Agosti 28 mwaka 2024 jeshi lilifika Dodoma Chemba mara moja na kufukua miili mingine 6. Miili minne ikiwa ni ya watoto wa mabinti wa mganga huyo, yaani wajukuu zake wa miezi 2 wawili na miezi 4 wawili. Da, hakika hii inatisha.
Agosti 26, 2024, Jeshi la Polisi lilitoa taarifa Ya mwendelezo wa uchunguzi na mahojiano yaliyofanywa dhidi ya watuhumiwa watatu waliobainika kumuua Samwaja Sifaeli Saidi kwa kumnyonga hadi kupoteza uhai kisha kukata sehemu zake za siri na kufukia mwili wake katika shimo. Baada ya mahojiano na ushirikiano mkubwa kutoka kwa wananchi, yalibainika mashimo mengine mawili na yalipofukuliwa ulipatikana mwili wa Gideon Samuel Mnyawi aliyekuwa mkazi wa Makuro mkoani Singida. Katika shimo lingine zilipatikana sehemu za mwili wa binadamu ambazo ilikuwa ni nyonga, mkono wa kulia na kushoto, na tulieleza kwa vile haukuweza kufahamika ni mwili wa nani, uchunguzi zaidi ungehitajika. Askari polisi wataalamu wa ufuatiliaji walifanikiwa kupata taarifa kuwa kuna mtuhumiwa mwingine ambaye anaitwa Miraji Shabani Nyandalu amehusika katika mauaji haya, na walifanikiwa kumkamata Agosti 25, 2024 huko katika kijiji cha Misung'aa mkoani Singida akiwa anajaribu kutoroka. Kwa Agosti 27, 2024 alikubali kuwaongoza askari polisi hadi kwenye mji wake mwingine uliopo katika kijiji cha Porobanguma, tarafa kwa Mtoro, wilaya ya Chemba, na kuonyesha mashimo 6 ambayo walifukia watu wengine waliowaua na kuwazika. Baada ya taratibu za ufukuaji kufanyika, ilipatikana miili ya watu wafuatao. Wa kwanza ni Seni Jishabi, miaka 28, mkazi wa kijiji cha Porobanguma, ambaye alipotea toka Machi 3, 2024 na walidai kumuua na kumzika Aprili 2024. Wa pili ni Mohamed Juma, miaka 27, mkazi wa Nyamikumbi A, mkoa wa Singida, ambaye alipotea Mei 15, 2024 na wao wameeleza walimuua kwa kumnyonga kisha kumzika. Watatu ni Daudi Msanku, miaka 27, mkazi wa Gawidu mkoani Manyara, ambaye alipotea Mei 27, 2024 na baada ya kumuua walichoma mwili wake moto kisha majivu yake kuyahifadhi kwenye ndoo. Wanne ni Ramadhani Yusufu, miaka 26, mkazi wa Kidika mkoani Manyara, ambaye walimuua Aprili 2024. Na watano ni Mwekwa Kasubi, miezi 4. Huyu ni mtoto wa huyo mganga wa kienyeji ambapo aliuawa Machi 2023. Na wa sita ni Maka Selemani Shabani Nyalandu, miezi 2, ambaye aliuawa Juni 2023 na ni mtoto wa mtuhumiwa Selemani Shabani Nyalandu, jina maarufu Angu. Watoto hawa walizikwa wakiwa hai kwenye zizi la mifugo. Pia watuhumiwa walikiri kumuua Ramadhani Bakari Kilesa aliyekuwa na miaka 80, mkazi wa Porobanguma, na kutupa mwili wake katika pori la akiba la Swangwa Swangwa. Maiti yake ilipatikana Julai 25, 2024, lakini ilikuwa haijabainika kuwa aliuawa na watuhumiwa hawa hadi walipokiri kumuua na kueleza sehemu walipomtupa ili mwili wake uliwe na wanyamapori, lakini kwa bahati mbaya lengo lao halikutimia. Miili ya watu hawa wote 10 iliyopatikana mkoani Singida, kwa maana Singida miili 3 na Dodoma 7, hawa wote isipokuwa aliyetupa kwenye pori la Swangwa Swangwa, kwani walibadili mbinu, 9 walizikwa kwa kukalishwa kwenye shimo kwa namna walivyosukumwa na imani zao za kishirikina. Uchunguzi bado unaendelea, na kama kuna ambayo yatabainika zaidi, umma utafahamishwa.
Mtazamaji wangu, Mpaka hapo ndipo sakata hili la mganga Nkamba Kasubi na wenzie lilipofikia, ambapo walipohojiwa juu ya kuua kwao, inadaiwa wanasema mteja akienda kwao kwa ajili ya kutibiwa kiganga mara moja, mara mbili, mara tatu, basi umuua kwa kumnyonga mpaka kufa. Kufuatia sakata hili, wapo wanaosema hawa huua watu kwa imani ya kishirikina ili wapate utajiri, lakini wengine wanasema wanawaua ili wauze viungo. Kwenye upande wa kisiasa, wapo wanasiasa huko mitandaoni wanaonukuliwa wakiandika kuwa sakata hili huenda ni kiini macho cha kuaminisha watu kuwa watu wanaotekwa na kupotea huuawaga na waganga, huku wakiuliza ziko wapi picha za waganga hao na kadhalika. Lakini upande mwingine wapo wanaoamini na kukemea matukio haya wakiitaka serikali na vyombo vya dola kuwachukulia hatua kali wahusika ili iweze kuwa funzo. Na wewe pia waweza kuacha maoni yako hapa chini juu ya sakata hili na sisi tutasoma. Hakikisha umesubscribe ili kuendelea kupata taarifa za mwisho za sakata hili na mengine mengi. Mimi ni Ray Kavishe wa hapa Yetu News.
Hakikisha umesubscribe, umecomment, umelike na kushare.